Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vyako hivi vya fiqhi ya haji, tukiwa tunaendelea kukumbushana mambo muhimu sana katika ibada yetu ya hija, vitu ambavyo Muislamu anatakiwa kuvitekeleza katika ibada yako ya hija na sheria zake, ili utekeleze ibada yako ya hija katika sura inayotakiwa, ili ibada yako ya hija ifikie malengo yanayotarajiwa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe na wawafikishe Waislamu wote ambao wametoka kwa ajili ya ibada ya hija. Mwenyezi Mungu awape safari njema na awajalie wafanye hija yao katika mazingira mazuri, waende waikamilishe ibada hiyo na warudi kwenye familia zao wakiwa wamesalimika na wakiwa wamepata faida mbalimbali katika ibada hii. Katika kipindi kilichopita tulizungumza, tulianza kufanya umra katika ile mfumo wa tamattu. Tunatekeleza ibada ya hija katika mfumo wa tamattu, ambao mfumo wa tamattu unaanza kwanza umra, alafu baadaye unakuja kuingia kwenye hija. Sasa tushafanya umra, nikumbushe kidogo, tulitia nia pale miqati, tukafanya yale mambo yote ambayo yanatakiwa kuyafanya kabla ya nia, kwa maana ya kuoga, kujitia manukato. Kama mtu ana kucha ndefu unazikata kabisa, kama una nywele ambazo zinahitajika kunyolewa basi unazitoa kabisa. Baada ya hapo unaoga kama vile mtu anayeoga janaba, yani unaoga kabisa mtindo ule wa josho kubwa. Ukishamaliza hapo unachukua udhu wako, unakwenda kuswali kama ni swala ya faradhi kama au swala ya sunna yoyote. Ukimaliza unatia nia. Ukimaliza kutia nia unaanza kuleta talbia, unaanza safari yako kuelekea Maka. Unapofika Maka unaingia msikitini, unafanya mambo yale ya kawaida ya kuingia msikitini, kwa maana unatanguliza mguu wa kulia, unaomba dua ya kuingia msikitini, unaendelea na talbia yako tena mpaka unapofika kwenye Alkaaba kwa ajili ya kuanza tawafu, talbia zinakatika. Kama ni mwanamme unashusha ihramu yako chini ya kwapa la mkono wa kulia, unafunika bega moja la mkono wa kushoto, unaanza tawafu kwa kubusu Hajar al-Aswad au kwa kuligusa au kwa kuliashiria kulingana na hali itakavyokuwa. Utazunguka mizunguko yako yote saba. Ukishamaliza unakwenda kufanya sa'i Safa na Marwa. Ukishamaliza kufanya Safa na Marwa unanyoa au kupunguza. Hapo itakuwa umra umeimaliza, na hapa itakuwa sasa ushatoka kwenye ihramu hii, unaishi katika maisha yako ya hali ya kawaida, unavaa nguo zako za kawaida, unafanya mambo yote ambayo yanaruhusiwa kuyafanya wewe katika maisha yako. Hakuna lililo haramu kwa ajili ya ihramu, kwa sababu ihramu imekatika. Sasa unakaa hapo mpaka tarehe 8 mwezi wa mfungo tatu. Kwa hiyo tumeingia leo ni tarehe 8 mwezi wa mfungo tatu mathalan, yani kwa kuchukulia mfano, yani tunaondoka hapo sasa. Mambo ambayo yanatakiwa kufanyika siku hii ya tarehe 8. Kwanza kabisa ni kuhirimia hija. Siku hii ya tarehe 8 unatakiwa kuhirimia hija, kutia nia ya hija. Ikiwa hii tarehe 8, yani ikiwa mtu yuko Maka, huyo ambaye amefanya umra na alafu bado yuko pale Maka, basi yeye atatia nia popote alipo katika eneo la Maka ambalo ameshuka ndani yake. Wala si sunna kwenda msikitini, kwenda kuhirimia msikitini. Kuna baadhi ya watu anapotaka kutia nia ya hija, kama yuko hotelini anatoka anaenda msikitini ndo anaenda kutia nia ya hija. Hapana, hii tarehe 8 nia yako ya hija utaitia pale pale ulipo. Haikupokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aliagiza au alifanya yeye kwenda msikitini kwenda kutia nia. Na wakati wa ihramu hii vile vile anatakiwa kufanya yale aliyoyafanya katika ihramu yake ya umra, kwa maana ya kuoga. Kama kuna vitu vimeota ambavyo vinatakiwa kuondolewa kwa Muislamu ataviondoa kama kawaida, kwa sababu kucha wiki moja ni zinakuwa. Kama unaweza ukakata kucha zako, Kama ni nywele zile zinazoruhusiwa kunyolewa unazinyoa kabisa, alafu unaoga. Umaliza kuoga unatia nia pale pale ulipo, ni hotelini hapo hapo. Baada ya kutia nia hiyo ataleta talbia. Na kama tulivyoeleza, kuna jambo lile la sharti katika nia. Kama kuna jambo unaliogopea linaweza likakuzuia kukamilisha hija yako, basi utaweka lile sharti kwamba pale utakapozuiwa itakuwa ni hapo hapo. Ni jambo la khiari, lakini ni jambo lina faida kubwa. Baada ya kumaliza masuala hayo ya nia, anaendelea na talbia. Sasa kinachofuatia haji hapo anatakiwa kutoka kuelekea Mina, na ni vizuri akatoka kabla ya dhuhuri, kwa sababu anatakiwa yeye kuswali adhuhuri akiwa Mina. Atatoka kuelekea Mina. Akifika Mina ataswali adhuhuri na alasri na magharibi na isha na alfajiri ya tarehe 9 mfungo yani ya mwezi 9 mfungo 3, yani ya siku ya Arafa, alfajiri ya siku ya Arafa. Swala zote hizi ataziswali ndani ya eneo la Mina. Narudia, tarehe 8 baada ya kutia nia na kuyafanya yale yote ambayo yanatakiwa, ukatia nia ukaleta talbia, unatakiwa sasa kuelekea Mina hiyo siku ya 8 kabla ya kuingia dhuhuri. Utakapofika Mina hapo unatakiwa kuswali adhuhuri, alasiri, magharibi, isha na swala ya asubuhi ya siku ya 9 mfungo 3 pia unatakiwa kuiswalia Mina. Utaratibu wa kuswali, anasema hapa utaziswali kwa kuzipunguza, yani swala zile utaziswali kwa zile swala za rakaa 4 4 zitaswaliwa kwa kupunguzwa, lakini bila kuzikusanya. Kila swala itaswaliwa katika wakati wake. Kwa maana watu wataswali adhuhuri rakaa 2, lakini ndani ya wakati wa adhuhuri. Watu watakaa mpaka alasiri, tutaswali tena alasiri rakaa 2 bila kuijumlisha na adhuhuri. Hivyo hivyo magharibi tutaiswali kama ilivyo magharibi rakaa 3, isha tutaswali rakaa 2 lakini katika wakati wa isha, na alfajiri tutaiswali rakaa 2 kama kawaida. Siku ya 9 sasa, hapa sasa anasema kwamba tutabaki pale Mina mpaka jua lichomoze. Jua likishachomoza siku ya ile ya 9, siku ya Arafa ile, tutaanza safari sasa ya kuelekea Arafa. Tunatoka Mina tunakwenda Arafa. Tunakwenda Arafa ikiwa tutaweza, kama tutaweza kufika mapema Arafa, basi tutaswali swala ya dhuhuri na alasiri Arafa. Kama tutashindwa, labda tutakuwa tumetembea kwa miguu tukawa hatukuweza kufika wakati ukatuingilia njiani, lakini kama wakati wa dhuhuri umeingia njiani, lakini wakati wa alasiri bado, na mna uhakika mtafika kabla ya alasiri haijamalizika, mnaweza kuendelea kwenda na mtaswali ya dhuhuri na alasiri kule kule Arafa. Na inavyotakiwa kuziswali jama takdim, kwa maana mswali adhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri, labda itokee dharura kama hiyo. Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anasema swala hili la kupunguza na kukusanya swala pale Arafa ni kwa watu wote, watu wa Maka na wasiokuwa watu wa Maka. Na hili swala la kwamba watu wajumuishe zile swala, yani adhuhuri na alasiri kwa pamoja, hii ni kwa ajili ya kuwapa watu nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Yani nafasi inatakiwa kuwa kubwa sana ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kuomba na nini, ifanyike ibada ni ya kuomba na kumtaja Mwenyezi Mungu tu pale Arafa. Sasa mtu anapofika Arafa, watu wakishaswali adhuhuri na alasiri pamoja, hapo kitu ambacho mtu anaweza kukifanya labda cha ziada, pengine kama ametembea kwa mguu, ni kupumzika tu kidogo, kukusanya nguvu, alafu jua likishapungua ukali, watu sasa kila mmoja anatafuta sehemu yenye utulivu, Anakaa au anasimama kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo unaruhusiwa kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikri mbalimbali, unaweza ukasoma Qur'ani na kuomba dua. Na tumeelezwa sisi kwamba siku ya Arafa ni siku ya dua, ni siku ya dua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya dua ambayo imesemwa na mitume kabla yake na yeye pia ni vile kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini hii haimkatazi Muislamu kuomba dua zake nyingine. Bado tunarudia kusisitiza tahadhari yetu juu ya baadhi ya Waislamu ambao wanachezea vipindi kama hivi. Mtu anafika Arafa, ameshaswali, amemaliza, wengine wanalala. Mtu analala kwenye hema hiyo Arafa hiyo mpaka magharibi, watu wanatoka naye anakurupuka, anatoka na watu. Hajaomba kitu chochote, hajamtaja Mwenyezi Mungu wala hajafanya chochote. Hii ni hasara kubwa sana kwa haji kufanya kitu kama hiki. Sehemu ya Arafa ni sehemu muhimu sana, ni sehemu ambayo yani Muislamu anatakiwa kuitumia kikamilifu, usifanyie mchezo. Haya, kuna wengine kama kawaida tunavyozungumza kwamba anaenda kujiunganisha kwenye kundi linalosoma maneno ambayo yeye hata hajui maneno gani wala wanasema nini. Yeye ameweka tu dhana nzuri kwao kwamba labda ni mashekhe au nini, basi anaenda tu kuitikia, anaitikia vitu hata havielewi ni nini, hapati nafasi hata kumwomba Mwenyezi Mungu shida zake wala nini. Hiyo kwa kusema kweli nao vile vile ni hasara nyingine. Ndugu yangu Muislamu, wewe umefika Arafa, una shida, wewe ni mwanadamu, kwa vyovyote unazo shida zako nyingi tu, ima za kwako wewe mwenyewe, za mumeo, za mkeo, za wanao, za ndugu zako, za baba zako na mama zako. Yani shida ziko nyingi, shida za umma wako wa Kiislamu. Umefika Arafa, ni sehemu ya kumwambia Mwenyezi Mungu juu ya shida hizi. Zungumza na Mola wako, umweleze hizi shida zako, ueleze shida za familia yako, eleza shida za umma wako, eleza kila kitu. Muombe Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu wewe unataka nini. Mwambie Mwenyezi Mungu akuondoshee kitu gani kizito ambacho unacho. Mwambie Mwenyezi Mungu wewe unataka ufike wapi katika maisha yako, upate nini katika dunia hii na akhera upate. Yani huu ni sehemu ya kuomba, na wala usione haya kuomba mambo ya dunia. Lakini tu usifanye kwamba Arafa yote ni kuomba mambo ya dunia tu, hapana. Omba dunia na akhera. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Tumefundishwa hivi kwamba huu ni mfano mzuri sana wa dua za Muislamu. Omba duniani mambo mazuri na akhira omba mambo mazuri. Usijiweke tu wewe ni wa dunia tu, wewe kazi yako ni kuomba dunia tu. Wala usije kwamba wewe ni wa akhira tu, unaomba akhira tu, dunia huna haja nayo. Hapana. Omba ya dunia mazuri na ya akhira mazuri. Naam. Kuna watu wengine kuna makosa yanafanyika ndani ya Arafa. Kuna watu wanafika Arafa wanasimama nje ya mipaka ya Arafa. Yani akiona ule msongamano alipofika asema mimi ni hapa hapa nishafika, si watu si wale pale. Hakikisha unaingia ndani ya mipaka ya Arafa, uwe ndani ya Arafa. Kumbuka kwamba Arafa ndiyo hija. Ukikosa Arafa utakuwa umepoteza hija yako. Jitahidi. Kuna alhamdulillah serikali ya Saudi Arabia imeweka vibao vya kuonyesha mipaka ya Arafa, na vimewekwa kwa lugha nyingi tu. Katika hizo lugha kwa vyote kutakuwa kuna lugha unaijua wewe. Basi hebu soma kwamba wana hapa tayari, na hata kama hujui kusoma zile alama tu zinakuonyesha kwamba hapa ndio mwanzo wa Arafa. Sasa kama unaambiwa hapa ndio mwanzo wa Arafa, leo uko nyuma, maana yake hujaingia Arafa. Jitahidi ingia Arafa, ingia ndani ya Arafa. Hata kama umechoka sasa hutaki kwenda kwenye hayo mahema, lakini ingia uwe uko ndani ya ile mipaka ya Arafa na wala usiwe nje ya Arafa. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanaona kwamba yani mtu mpaka aende akasimame katika lile jabali lile, watu wanaenda kupanda mlima ule, mlima wa Arafa ambao unaitwa Jabal Rahma. Hili nalo vile vile sio lazima. Na watu wengine wanaomba dua wanaelekea kule kwenye mlima.
Dua unatakiwa uelekee kibla, ndugu yangu Muislamu. Haya ni mambo ambayo unatakiwa mtu kuwa makini nayo. Na kama tulivyoeleza katika siku zilizopita ni kwamba mtu anapoingia Arafa katika kipindi cha mchana anatakiwa aendelee kubaki Arafa mpaka jua linapozama. Usije ukafanya haraka haraka ukasema mimi nishachoka, ngoja nianze kwenda nitangulie sije nikakutana foleni. Kaa mpaka jua litue. Na baada ya kipindi hiki mpaka jua likiwa limeshazama, wakati wa kusimama Arafa utakuwa bado unaendelea kwa watu ambao wamechelewa. Kwa mfano, watu waliokwenda mapema wameshasimama Arafa mpaka jua limezama. Watu wameondoka Arafa wanaelekea Muzdalifa. Wewe ndio wakati huo unaingia Makka, bado muda wa kwenda Arafa unao. Kimbia, tafuta usafiri, nenda Arafa. Ukishafika Arafa pale simama hata dakika moja, dakika mbili, dakika tatu utakavyoweza. Hapo utakuwa Arafa umeipata. Na muda wa Arafa utaendelea mpaka itakapochomoza alfajiri ya siku ya Idi. Ikishafika alfajiri ya siku ya Idi, hapo Arafa itakuwa imekwisha. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe umeingia Maka ni alfajiri tayari, watu wanaswali alfajiri, maana yake wewe hija umeikosa. Sasa kama ulishatiania huko, hapo sasa kuna mambo mengine ambayo utaelezwa, na nafikiri ni hija yako sasa inageuzwa kuwa umra, afu utakuja kulipa siku nyingine. Lakini wewe maadamu umeikosa Arafa, jua umekosa hija. Sasa angalia hasara hii. Huyu ameikosa Arafa, amekosa hija kwa sababu amekuja wakati wa kusimama Arafa ushakwisha. Wewe uliyekuja mapema halafu unasimama nje ya mipaka ya Arafa, unaikosa hija wakati huko hapo hapo kwenye hija. Hii ni hasara kubwa ndugu yangu. Kwa watu wajitahidi kuingia ndani ya mipaka ya Arafa. Baada ya jua kutua, watu wataondoka. Watu wanaondoka kuelekea Muzdalifa. Hapo bado watu hawajaswali magharibi. Kinachotakiwa ni kwamba watu wakaswali magharibi Muzdalifa, magharibi pamoja na Isha. Na ni vizuri magharibi na Isha zikaswaliwa Muzdalifa, ndio sunna. Kwa maana pale Arafa ingawa tunaondoka jua tayari limezama, lakini pale hatuswali, tunaondoka tunaelekea Muzdalifa. Sasa wale watakaofika mapema Muzdalifa wataswali magharibi na Isha wakizipunguza na wakizikusanya kwa pamoja. Ikitokea sasa Muislamu unatembea, umekosa gari au umeona gari hazitembei na kunakuwa na foleni kubwa, siku hizi kunasikia kuna treni, Allahu alam kama linafanya kazi kwa kiasi gani, lakini umechelewa, magharibi imekuishia huko njiani, unakwenda mpaka Isha imeingia, mpaka unaogopa, unahisi kwamba sasa Isha nayo inatoka. Hapo tena usisubiri kufika Arafa. Hapo unatakiwa kuswali pale ulipo. Swali magharibi yako na Isha, ukimaliza ndio uendelee na safari kuelekea Muzdalifa. Usisubiri kwa sema mimi mpaka nifike Muzdalifa ndio nitaswali. Wakati mwingine kuna watu wanafika Muzdalifa alfajiri. Ni sehemu fupi sana, ni sehemu sio kubwa, yani sio ndefu kutoka Arafa mpaka Muzdalifa, lakini kutokana na mazingira ya siku ile ni siku moja ngumu sana. Unaweza wewe ndugu yangu ukatoka Arafa ukafika Muzdalifa asubuhi, hasa ukiwa kwenye basi. Afadhali watu wanaotembea kwa mguu wanaweza wakafika mapema kuliko ukiwa kwenye basi. Na pia usijaribu kutembea kwa mguu tu kwa kusikia maneno hayo, kwa sababu unaweza pia ukajikuta ukapotea, ukashindwa hata cha kufanya, hata ibada yenyewe ikakushinda hata kuifanya, kwa sababu unaweza ukapotea na ukapanic, ukachanganyikiwa, ukawa badala ya kufanya ibada unatafuta wenzako mpaka muda wa ibada ukawa unakutoka. Ni vizuri ukalazimiana na wenzako, na kama utatembea basi tembea na watu ambao ni wenyeji. Baada ya kuswali magharibi na isha pale Muzdalifa, kwa wale ambao watakuwa washafika Muzdalifa, kinachofuatia hapo ni kulala tu. Yaani hakuna tena habari ya kuswali suna za usiku wala adhkari wala nini. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Naam. Na watu hapa sasa tutakuja kuondoka Muzdalifa baada ya swala ya asubuhi. Yaani watu wataswali alfajiri pale Muzdalifa. Hii ni siku gani hii sasa? Hii ni siku ya Idi. Siku ya Idi hii watu wanaswali alfajiri Muzdalifa. Baada ya swala tutasimama pale Muzdalifa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja mpaka kupambazuke sana. Kabla jua halijatoka tutaanza safari ya kuelekea Mina. Lakini watu ambao wana dharura, wana udhaifu, wanawake ambao vile vile wana udhaifu, watoto na watu wazima sana ambao hawawezi msongamano, hawa wanaruhusiwa kuondoka baada ya nusu ya usiku au mwisho wa usiku kabla ya kuingia alfajiri. Na yule mtu ambaye anaungana na hawa watu kwamba yani yeye anasimamia watu ambao ni wanyonge, anaweza akaondoka nao. Watu ambao hawana dharura hizo watabaki Muzdalifa mpaka waswali, na watasimama hapo Mash'ar al-Haram, wataelekea kibla, watamtaja Mwenyezi Mungu, wataomba dua. Baada ya hapo ndio wataelekea Mina kwa ajili ya kupiga ile jamara, kupiga vile vikuta. Sasa siku hii ya kumi na siku ya 10, siku ya Idi, mambo yanayofanyika katika siku hii, tushatoka Muzdalifa tumekwenda Mina. Yani tumeshaswali asubuhi Muzdalifa, tumeshamtaja Mwenyezi Mungu pale sana, tumeshaomba sana, sasa tunaondoka tunaenda Mina. Tukifika Mina tunaenda kufanya nini? Tukifika pale Mina, mambo yanayofanyika ni mambo mengi. Jambo la kwanza ni kupiga vikuta, kupiga kikuta kile kimoja kikubwa, Jamaratul Aqaba, na ni kikuta ambacho kina cha mwisho kama unatokea Mina na cha kwanza kama unatokea Maka. Pale utapiga vijiwe vyako 7. Ukishamaliza unaenda kunyoa. Ukishamaliza kunyoa unaenda kuchinja mnyama. Au baada ya kupiga unachinja. Utaratibu baada ya kupiga ni kuchinja afu ndio kunyoa. Lakini kama utakosea ukatanguliza hili juu ya ile, haina shida, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoa maelekezo. Kwa hiyo siku ya 10 hii, siku ya Idi, tunarudia tena hicho kipengele. Unapofika Mina, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kwenda kupiga kikuta, kile kikuta kikubwa ambacho ni cha mwisho kama unatokea huku Mina kuelekea Maka au kuelekea Jamarati. Kwa Jamarati kikuta cha kwanza, cha pili, cha tatu ndio kile unapiga. Unakipiga hicho, ukimaliza, kama una mnyama wako unaenda kumchinja. Ukishamaliza kuchinja mnyama wako unakuja unanyoa. Ukishafanya vitu hivi hapa sasa unaruhusiwa kuvaa nguo zako za kawaida, kujitia manukato na mambo mengine, lakini huruhusiwi kukutana na ahali yako. Mambo yanayohusu wanawake bado hayaruhusiwi. Na bado katika swala la kunyoa tunasema vile vile ni kunyoa ama kupunguza kwa mtu ambaye mwenyewe atapenda. Jambo la nne kulifanya ni kwenda Maka sasa kwa ajili ya kufanya tawafu. Yaani ushapiga mawe, ushachinja, ushanyoa, unaelekea Maka kwenda kufanya tawafu ya hija. Ile ya kwanza ulifanya tawafu ya umra, sasa hii unaenda kufanya tawafu ya hija. Ukishamaliza kufanya tawafu ya hija na kunywa maji ya Zamzam, utafanya kama ulivyofanya kwenye tawafu ya umra, kwa maana utaswali rakaa mbili baada ya tawafu, utakunywa maji ya Zamzam, alafu utakwenda kwenye masaa, kwenye Swafa na Marwa, utatembea kule mara 7 zile. Ukishamaliza hapo, unakuwa wewe sasa ushakamilisha matendo ya hija na vitu vyako vyote vitakuwa sasa hivi ni halali. Kilichobaki sasa ni hizi siku tatu unatakiwa kubaki Mina. Kila siku usiku ulale Mina, asubuhi upige vikuta vile vitatu. Haya insha Allah tutayaeleza Katika kipindi kingine kueleza vizuri siku hizi tatu zilizobaki baada ya siku ya Idi utafanya vitu gani na utafanya katika utaratibu gani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunayasema katika mizani za amali zetu njema, atusamee pale tunapokosea, atupe taufiki ya kuwafanyia kazi yale ambayo tunayapatia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi